Naam, waligani fajetu wa Fety Media, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Wacha niendelee kukumbusha hatua muhimu za kuzifanya ili mradi uweze kuwa miongoni mwa watu ambao mtakuwa mnazipata habari zetu kwa uharaka zaidi kupitia channel yako pendwa kabisa ya Fety Media. Wacha niongee na wewe, kwa wewe ambaye ni mpya kabisa, ambaye ndio mara yako ya kwanza kabisa unatusikia Fety Media, basi cha msingi ni kusubscribe na kuturn on notification iweze kuwa miongoni mwa watu ambaye wanazipata habari zetu kwa uharaka kabisa kupitia yako pendwa kabisa ya Fety Media. Subscribe, turn on notification. Lakini kwa yule ambaye alikuwa amesubscribe lakini hakupata wasaa mzuri wa ku turn on notification, basi huu ndio muda mzuri kabisa wa kukaa na kurelax wa ku turn on notification. Unapata habari zetu kwa uharaka kabisa kupitia kupendwa kabisa ya Fety Media. Bana, hapa katikati kumeibuka mambo makubwa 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 sana. Ni baada ya tu ya mtoto wa msanii maarufu kabisa wa Bongo Flava, namzungumzia Shetta Shedede Shedede. Baada ya kuonekana tu katika upande fulani wa masuala ya siasa na hapa na pale na nini, mara ghafla kugombea masuala ya uenezi, chipukizi wa CCM. Yameibuka mambo mengi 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 sana, lakini wacha nitoe pongezi kwa wasanii ambao walikuwa wameshiriki na moja au nyingine kumpushi mtoto wa msanii mwenzie katika masuala hayo ya kumsupport kwenye masuala yake ambayo anaamini ya siasa kwamba anaweza kumtoa au kwa moja nyingine ana vision yake kwenye upande huo wa siasa, we never know. Lakini kitu ambacho kilikuwa kimeibua maswali mengi zaidi ni kuhusiana na Shetta kuonekana kumpa kipaumbele kikubwa sana mwanae kwenye masuala haya ya siasa. Lakini kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wameibuka na kuibua vitu fulani fulani ambavyo Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli alikuwa amezungumza kwenye upande huu wa masuala ya siasa na watoto, kama na nukuu kama alivyokuwa amezungumza kwamba wakiingia kwenye siasa watoto watasoma saa ngapi? Yani design kama alikuwa hajataka kabisa watoto wajihusishe na masuala ya siasa kwa kipindi cha utoto wao, washiriki kwenye masuala haya ya siasa kipindi ambacho watakuwa wamejitambua na wameshapata elimu yao ya kutosha, ndio waingie katika siasa. Unadhani ni kwa nini John Pombe Magufuli alizungumza watoto au hakupenda watoto wakajiunga kwenye masuala ya siasa kipindi wako watoto? Lakini kwa awamu ya sita tunaona kidogo mama ametoa nafasi au amekuwa akitoa ushawishi mkubwa mpaka tumeona watu wengine wakipenda kile kitu ambacho amefanya Mama Samia na kuingia katika masuala haya ya siasa. Lakini miongoni mwa kitu ambacho watu walikuja wameibuka nacho ni hicho hapo cha Magufuli na kwanza kumattack sana Shetta. Kwa nini unamruhusu mtoto mdogo akajiunga na masuala ya siasa? Siasa ni mchezo mchafu, siasa hivi na vile. Yameongeleka mengi sana. Ikumbuke tu sio mtoto huyu tu wa Shetta ndo kaingia kwenye masuala ya siasa na kugombea na nini. Basi tukumbuke kwamba hata mkuu wa wilaya ya Ilala Jerry Silaa, tumeona mtoto wake pia ameshika nafasi fulani, kashinda kwenye masuala haya ya uchipukizi na nini. So kongole kwao kwa upande huo, kwa sababu huwezi ukajua mtoto anaweza kawa nani baadaye. Pengine ndio kina Samia Suluhu, pengine ni mawaziri, pengine ni wabunge, so we never know. Kwa hiyo tuwape kile kitu ambacho wanakipenda kukifanya katika maisha haya, kwa sababu masuala ya kupangiwa au ni nini, kumforce mtoto aende huko wakati anapenda mpira inakuwa ni ngumu, baadaye inaweza ikawa inachelewesha baadhi ya vitu katika maisha hayo. Moja kwa moja kwa upande wako wewe, unadhani ni sahihi kwa mtoto mdogo kujiunga kwenye masuala ya siasa akiwa bado yuko mtoto hajatambua lipi zuri lipi baya kwa namna moja au nyingine, au ni vizuri kwa ajili, ni vizuri kwa sababu anaendelea kujifunza vitu vingi kupitia masuala hayo ya siasa na kumfanya au kumjenga kawa strong hata kwa makubwa ambayo atakutana nayo katika masuala ya siasa? Kwa upande wako wewe sasa, tunachukulia kama ndo mzazi au mlezi wa mtu ambaye anamlea Kaila Shetta, ingekuwa ugumu kiasi gani kwa wewe kumkubalia mwanao akapate kwenda kujiunga na masuala hayo ya siasa? Ungemkubalia au ungemkatalia? Basi drop your comment there, ili mradi tupate kujua je,